Sawa, sasa hivi umeokoka sasa?
Sasa hivi nakimbia kuokoka, hamna bado.
Hujaokoka bado?
Na mtumishi, ni miaka mingapi sasa wamekuwa wakiabudu hii Mungu, sasa leo imeangushwa na hiki naoteketea leo?
Naam. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu bariki kutupa maono haya. Ndani ya 2024 ilikuwa ni mwezi wa.
Mkazi wa kijiji cha Itaba, tarafa ya Mabamba, wilaya ya Kibondo, mkoa wa Kigoma. Mimi nimezaliwa tangu mwaka 1976, nikawa ninasikia kwamba ipo madhabahu inaitwa Nyebuye.
Tulikuwa tunakuja na pombe, tunafika hapo tunakaa, wanatandika majani, alafu wanaanza kuchukua pombe, kila mmoja anakunywa, anakuambia fanya hivi.
Anakupulizia kwenye.
Kila mtoto aliyekuja anafanya hivi.
Basi mimi kwa jina naitwa Reginald Ntwaga na ni mwinjilisti wa kijiji cha Sambura.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jessica Spendi. Angalia CGM4 Online TV. CGM4 Online TV, sisi ni Injili, Injili ni sisi. Usiache kulike, share, subscribe na comment. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.
Yes. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. Kitabu cha Kutoka 20:1-6. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini ya dunia wala kilicho mjini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Nimewapatiza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne na cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa CGM4 Online TV. Kumbuka sisi ni Injili, Injili ni sisi. Tuko katika kijiji Itaba hapa katika mkoa wa Kigoma, kijiji cha Kibondo. Hapo unapoona yuko Mungu, yuko Mungu ambaye amekuwa akiabudiwa kwa miaka mingi katika vijiji hivi, na hapa unapoona eneo hili ni Mungu kama unavyoona amezungushiwa. Watu hawawezi kulima eneo hili na wala hawawezi kufanya jambo lolote, lakini watumishi wa Mungu asubuhi ya leo wameweza kufika eneo hili kwa ajili ya kumhamisha huyu Mungu wa eneo hili hapa. Kama unasikia miungu, miungu ndio hii hapa. Hapa yuko Mungu, na eneo hili watu wamekuwa wakija kuabudia hapa. Kama unavyoona iko madhabahu, iko miungu, lakini leo Yesu Kristo mtenda miujiza yuko mahali hapa kwa ajili ya kufanya uponyaji na kuwafungua watu. Kama Biblia inavyosema, usisujudie wala kuiabudu miungu mingine, ila kama unavyoweza kuona na kufuatilia mahali hapa ni eneo hili, kama unavyoona kwenye mianzi hii ndipo ambapo wamekuwa wakiabudia, lakini leo ngome inaenda kuangushwa na miungu mingine inaenda kuhama katika kijiji hiki.
Kama unavyoweza kutazama mtazamaji, eneo hili
Na
kuna vitu
ambayo umefuatana naye kwa ajili ya kuchukua picha.
kama unavyoona, kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikitumika na wakitoa sadaka katika eneo hili hapa.
Kwa hiyo niwakaribishe wa Mungu Mchungaji Musa na mchungaji Paulo, karibuni sana na
Kama unavyoona kuna machupa, kuna vitu, kuna zawadi ambazo wameweza kuipatia miungu hii, na jiwe kama unavyoliona jiwe lile pale,
Reginald, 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 karibuni jamani wote, na Mungu akubariki katika eneo hili.
ambapo ndipo ambapo wamekuwa wakija kushukuru na kuweza kuomba vitu vyao na wakaweza
Karibuni sana. Basi tutakwenda kuombea neno la Mungu ambalo litakwenda kusomwa katika kipindi chetu ambalo litatuongoza.
kumwabudu Mungu katika eneo hili. Tusikilize maneno kutoka kwa mtumishi wa Mungu ambapo anaendelea.
Baba Mtakatifu, uliye mwema na mwaminifu, hakika wewe ni Mungu, wewe ndiwe jemedari. Ni wakati mwema ambapo tunakwenda kulisikiliza neno lako linalotuongoza katika kazi hii ambayo imetuleta mahali hapa kwa ajili ya kuteketeza madhabahu hii ambayo watu wanaitumainia, imepoteza watu walio wengi badala ya kukutazama wewe Yesu Kristo wa Nazareti. Nasema ni asante katika jina lako Yesu naomba na wote tuseme amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Leo ni siku nzuri sana ambayo ilikuwa imekusudiwa kwa muda mrefu, hasa inaenda kutimia jioni, inaenda kutimia asubuhi ya leo. Wewe ambao unafuatilia kwenye television ya channel zetu za CGM4 Online TV, hapa tumekuja kuvunja madhabahu kupitia jina la Yesu. Kitabu kile cha Kutoka 20 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Mstari wa 4, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini ya duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, Mungu mwenye wivu, na napatiliza wana wa maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeona Bwana ana wivu sana na kuhusiana madhabahu ya Baali, kuhusiana madhabahu ambayo wanadamu walikuwa wakisujudia, tofauti na kumsujudia Mungu. Kwa hiyo Mungu anachopenda ni kumsujudia Mungu, sio kusujudia madhabahu za kuzimu, madhabahu za kishetani. Kwa hiyo maandiko yanasema lolote mnaomba kwa jina langu nami nitafanya. Kwa hiyo tunakwenda kuvunja hizi madhabahu kupitia jina la Yesu Kristo. Utambue hapo ulipo hapo kuna miliki ya Yesu. Ule ufalme wa giza umeshakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa sababu yote maandiko yanasema kabla hujawaza chochote Mungu anajua. Kwa hiyo Mungu alishatoa malaika wake hapo. Ule ufalme wote wa giza umeshaondoka. Kwa hiyo ni lazima unaposema hapo usiwe na wasiwasi. Mungu yuko hapa. Umepaabudu hapa miaka mingi, umepaabudu hapa miaka elfu na maelfu, lakini leo ni mwisho. Kila ufalme ambao unatawala hapa Mungu anaenda kuteketeza. Mungu anaenda kuteketeza. Jina la Baba sana.
Amen.
Mungu ana wivu, hataki kusujudia roho, kusujudia madhabahu zingine kuzingine, anataka Mungu ategemeo yeye, awe tegemeo la milele. Jina la Baba sana. Kwa hiyo saa hii kupitia neno hili fupi, Mungu anaenda kujitukuza na Mungu ameshajitukuza, na Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Amina, ubarikiwe.
Amen.
Ubarikiwe kwa neno lako.
Amina. Amina, mtumishi wa Mungu.
Amina.
Amina.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu nataka nikiseme kwamba wanadamu hatukuabudu miungu mingine ila ni wewe Mungu uliyemuumba mwanadamu ukamfinyanga kwa udongo na ukapulizia pumzi ndani yake. Ni wakati mwema tunapoenda kushambulia miti yote hii ambayo ilikuwa imejijenga kama nyumba, watu wanakuja wanaabudu tofauti na kukuabudu wewe. Ni katika jina la Yesu tunapokwenda kufyeka, tunahitaji wewe mwenyewe usimame. Ni ndani ya jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.
Yes, sisi ni Injili, Injili ni sisi, live moja kwa moja kutoka Itaba Kibondo, eneo ni Kahalawe. Zoezi linaloendelea hapa, mtazamaji wa CGM4 Online TV, ni kuteketeza na kuhamisha kabisa miungu ambayo imekuwa ikiabudiwa katika eneo hili. Mmiliki wa eneo hili amechoshwa na amehataki tena kusikia habari za Mungu, miungu migeni, anamtaka Mungu yule aliyeziumba mbingu na nchi, yule ambaye kila jicho litamwona, yule ambaye kila goti litapigwa mbele zake, ndiye anamtaka sasa.
Umesema wamekuwa wakifanyia nini hapa kwenye hii madhabahu hapa watu wa kijiji hiki? Tuambie tu.
Wanaenda kusambaratisha madhabahu waliokuwa wanaenda kuabudia pale.
Watu walikuwa wanakuja kufanya nini hapa kwenye madhabahu?
Walikuwa wanakuja kuabudu sanamu, miungu wengine, wanaleta nguo kama kwa mfano kama kanga wanaleta hapa, wanakuja kushukuru.
Sawa. Ni watu wengi wamekuwa wakija kuabudu katika madhabahu hii na wamekuwa wakifanikiwa hiyo vitu wamekuwa wakiomba.
Walikuwa wakifanikiwa na waganga wa kienyeji walikuwa wanawaleta wengine.
Sawa.
Ameamua kujikabidhi kwake Kristo aweze kuyatawala maisha yake, na ameamua kuruhusu watumishi wa Mungu waweze kuteketeza na kufyekelea mbali eneo hili ambalo watu wamekuwa wakija kuabudiwa. Fuatana nasi mwanzo mpaka mwisho wa eneo hili. Kumbuka sisi ni Injili, Injili ni sisi, live moja kwa moja kutoka Itaba Kibondo. Karibu.
Na mtazamaji, kama unavyoona mahali hapa kuna kuku walikuja wakachinjwa, wakachinjia hapa, wengine wanapigaga kambi hapa, wanakuja hapa wanapikia hapa wakija kuabudu huyu Mungu katika eneo hili. Kama unavyoona eneo hili linaendelea kuangushwa na watumishi wa Mungu, lakini kwa jina la Yesu inaenda kuteketeza madhabahu hii. Karibu ungane nasi. Kama unavyoona kuna vyumba watu wamekuwa wakiingia katika ndani humo na kutoa sadaka. Kama unavyoona kuna chupa, hizo ni sadaka ambazo wamekuwa wakizileta katika Mungu huyu. Moto unaendelea kuwaka katika miungu hii na huyu ni Mungu.
Shughuli inaendelea na mpiga picha wetu kutoka Kigoma. Zoezi linaendelea hapa. Moto umewaka leo, moto umewaka leo, moto umewaka leo. Kumbuka Yesu Kristo ni moto ulao. Yes, tunaendelea, zoezi linaendelea kama unavyoona watumishi wa Mungu wanaendelea kuikata miti na kuiondoa kabisa. Miti ilikuwa imejijenga. Kwa wanaoelezea na historia ya maeneo haya, hii eneo lina zaidi ya miaka 100, zaidi ya miaka 100 watu wamekuwa wakija kuabudia eneo hili. Zaidi ya miaka 100 watu wamekuwa wakisujudia, na eneo hili kuna baadhi ya wazazi na ndugu na watu walikuja kuomba watoto hapa. Yupo kijana mmoja nafikiri tutafanya mawasiliano naye hapa ili tuweze kusikia historia yake, kwa sababu inasemekana jina lake ni jina la madhabahu hii, kwa sababu ndo mwenye eneo hili hapa, na wataweza kutusimulia kwa nini jina lake lilipatikana kwa jina hilo na kwa nini hii madhabahu ikaitwa kwa jina lake. Yes, tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza naye. Tunajaribu kufuatilia hapa. Yes, na wenyeji wetu na mwenyeji wa eneo hili hapa ambaye ametoa ruhusa ya kuhamisha na kuteketeza kabisa, hataki kusikia wala kuona habari za madhabahu hizi. Anahitaji kumwona Kristo, yeye ambaye anaokoa na kuponya, yeye ambaye anao uzima mikononi mwake, yeye ambaye anao ufalme mikononi mwake, yeye ambaye ni daraja la kuweza kuingia mbingu ile, yeye ambaye kila mtu ataweza kufika kwa njia ya yeye. Yes, mtazamaji endelea kufuatilia. Kumbuka usiache kufuatilia hata mkutano unaoendelea siku 5. Ukitazama video hapo chini za siku 5 ambazo zimetangulia za mkutano huu, na leo ndo tunahitimisha kwa kuiangusha ngome hii, na ikiwa ni sehemu kubwa ya safari ambayo imewaleta watumishi wa Mungu kutoka eneo la Kigoma mjini na kuja kumleta Yesu Kristo katika eneo hili ili kusudi aweze kuja Kristo kuteketeza na kuhamisha na kuponya na kuwafungua watu mbalimbali waliokuwa wakifungwa na vifungo mbalimbali. Moja kwa moja tuendelee kusikiliza maneno ya watu wa Mungu kutoka hapa katika eneo hili ambalo tunamsikiliza Yesu Kristo anavyoendelea kutenda matendo makuu katika maeneo haya, na hata watumishi wa Mungu wanaifurahia kazi hii kwa sababu mtu mmoja akiokoka mbinguni ni shangwe na vigelegele.
Huyu alikuwa ni Mungu, jina lake alikuwa anaitwa Nyebuye. Huyu alikuwa anaitwa Nyebuye. Sasa leo imeangushwa. Wale ambao mnaendelea kufuatilia, huyu Mungu wa Nyebuye ameangushwa leo. Sasa naabudiwa Yesu Kristo aliye hai.
Ni katika kijiji ambacho kipo katika wilaya ya Kibondo, kata ya Itaba.
Mtazamaji, hapa ni sehemu walikuwa wanakuja kuabudu wana kwa miaka mingi, kwa siku nyingi, kuna mzinga, kuna madawa, kuna nini, lakini madawa tumeshakupwa.
Ndio. Ndio. Kuna mzinga pale.
Watu wanakuja kula hapa, wanakuja na abudu. Ndiye ndugu watazamaji, mnaona nyewe wenyewe wanakuja kuleta soda, wanakuja kwa watoto kwa miaka mingi. Nyinyi mnaona ndugu watazamaji, lakini kila ufalme ukikapiga mbele za Bwana hauwezi kusimama. Leo ufalme huu unavunjika, leo ufalme umeharibika, kwa maana Yesu yuko hapa, tegemeo lao liliondoka, madhabahu ya giza. Yesu akiingia hapo, giza inakimbia. Sasa palipo na nuru, giza likiingia haiwezi kumeza nuru, giza lazima itoweke. Kwa leo ni mwisho ya madhabahu. Ndugu watazamaji, mnaona inavyoendelea hapa. Ni sababu kwa abudu kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 70, 80 hata 100 hapa zaidi ya miaka 100 watu walikuja kuabudu hapa, lakini kwa neema ya Mungu hii madhabahu leo ni mwisho.
Amen. Naam, kazi na dawa. Tuko na mwinjilisti Legius kutoka Samfura anatugongea chorus matata hapa. Injili inaendelea, kazi na dawa. Lazima Kristo ahubiriwe kila mahali. Karibu. Anaitwa mchungaji Marco Bakuza, ni mchungaji mwenyeji na eneo tuliofanyia mkutano katika kijiji hiki ndo mwandaaji wa mkutano huu na ndo amefanya mawasiliano na mtu aliyekuwa na madhabahu hii. Yes, ili kusudi Yesu Kristo aendelee kutukuzwa. Tuko na watumishi wa Mungu hapa wanaendelea kumtukuza Mungu jinsi ambavyo Mungu anaendelea kutenda kazi na watu wake na hata kuondoa ufalme wa giza, atawale mfalme mmoja tu aliyeziumba mbingu na nchi. Miaka zaidi ya 1000 watu wanakuja kuabudu hapa, na hapa ndio madhabahuni
Hapa ni madhabahu kubwa sana ambao Kibondo watu mbalimbali, waganga kienyeji wao wanakuja kuabudu hii madhabahu ya sehemu mbalimbali Kibondo nzima na kutokea sehemu mbalimbali wamekuwa wakiabudu kwa miaka yote
waganga wa kienyeji, watu sehemu mbalimbali, miaka zaidi ya 1000.
zaidi.
Sasa leo unahamishwa,
Sasa leo imehamishwa kwa jina la Yesu Kristo na kusambaratishwa kabisa kabisa, kusambaratishwa.
umekutana na Yesu Kristo.
Uganga ni la ushirikina yote yanayotumika. Basi wewe mwenyewe ndugu mtazamaji, unaweza kuangalia vizuri kabisa ambao unaifuatilia kutokea pale Kigoma, Dar es Salaam na South Africa, Marekani na sehemu nyingi, unaweza kufuatilia kwamba unafuatilia kutokea pale Mji Mwema, unaweza kufuatilia jinsi palivyo. Sehemu inaabudiwa, wakiwa wakinywea pombe hapa, wanakuja kama watoto, wanakuja kuabudu, wanakuja kufanya vitu vibaya, lakini leo sasa hivi madhabahu inaenda kuweza kusambaratika kabisa kupitia jina la Yesu Kristo. Ndugu mtazamaji, unaweza kuangalia kushuhudia wewe mwenyewe, maana Mungu anafanya operation kubwa sana. Anapiga mapaa hapo, analala hapo, anapiga magoti, anafanya vitu vya ajabu. Unaweza kutazama hapo, anakuja na kunywa pombe, na kazi ya ajabu na kutazama.
Na mtazamaji wa CGM4 Online TV, zoezi linaendelea hapa, tunaelekea ukingoni mwa zoezi lenyewe. Kama unavyoona tayari ngome ishaangushwa, mlima ushaangushwa. Zoezi linalofuata hapa ni la hatua ya mwisho ya kuteketeza kabisa, uone maajabu yatakayotendeka mahali hapa. Fuatilia mpaka mwisho, ungana nasi moja kwa moja live kutoka Itaba Kibondo. Kumbuka unaweza kufuatilia chaneli zetu kupitia Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la CGM4 Online TV. Kumbuka kazi yetu ni Injili, kumtangaza Kristo. Hatuna kazi nyingine. Kumbuka sisi wenyewe ndio Injili na Injili ni sisi. Live moja kwa moja. Zoezi linaendelea hapa. Na mtazamaji, zoezi linaloendelea ni kwa ajili ya kukusanya kuvisogeza vitu vyote sawa ili kusudi kuteketeza kabisa. Ni hapa yabaki tu mtawala. Na mmiliki wa eneo hili hapa inabidi aweke mazao sasa, make ilikuwa ni eneo ambalo mtu haruhusiwi kugusa. Ukigusa tu yani ilikuwa ni hatari kwa afya yako na maisha yako kwa ujumla. Yes, tumepata historia ya eneo hili na inasemekana watu walioweza kuchezea mahali hapa hawakubaki salama. Baadaye hapa utakutana nao, utaweza kuzungumza nao na utaweza kusikiliza moja kwa moja. Kumbuka sisi ni Injili, Injili ni sisi, live moja kwa moja. Kama unavyoona mtazamaji, moto tayari umeshafika, moto umeshafika. Yes, Yesu Kristo ni moto ulao. Yes. Nabii Elia akamwambia tuone nani atakayeweza kushusha moto kati ya Mungu wa bahari na Mungu wangu aliye hai. Sasa moto unaenda kuwashwa sasa, tuone moto utakaowaka hapa. Hapa ndipo kivumbi kinakoendelea. Yesu Kristo yu hai milele na milele. Kama uko mtazamaji unaofuatilia klipu hii na video hii na hujampokea Kristo, nakushauri tu, ninakusihi, natumia kukusihi leo, nakusihi tu ili uweze kumpokea Kristo, maana ana nguvu, anaweza, anatosha. Hatuna mwingine tumaini jingine. Yote tunayafanya ni kwa uwezo wake tu, yote tunayafanya ni kwa akili na nguvu zake Mwokozi anatujalia. Hatuwezi kwa jambo lolote, lakini kwa neema yake tu tunaweza, na kwake tunashinda na zaidi ya kushinda. Moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, eneo linaenda kuteketezwa. Mungu aliyekuwa akitawala mahali hapa anaenda kuteketezwa. Yes, Yesu Kristo yu hai, yu hai, yu hai, yu hai, yu hai, yu hai. Wamama hapa naona endelea, hebu tusikilize.
Kwamba yupo Mungu wa Eliya, kwamba yupo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya.
Yes, mtazamaji wa CGM4 Online TV, tayari kivumbi kimewaka. Yes, Mungu atakayeshusha moto basi ndiye anayestahili kuabudiwa. Moto umewashwa, moto umewashwa, moto umewashwa, moto umewaka. Moto wa Elia umeshuka, umeiramba madhabahu ile iliyokuwa ikitegemewa, ile ngome iliyokuwa ikitegemewa.
Na mtazamaji wa CGM4 Online TV, sasa moto umewaka. Huu ni moto wa Yesu Kristo. Yuko Mungu aliyekuwa eneo hili akiabudiwa, sasa leo ameteketezwa. Mungu ameangushwa, ameangushwa, moto umewaka. Yesu Kristo amefanya matendo makuu. Sasa moto unawaka, hataweza tena kurudi katika eneo hili, na watu wamekuwa wakimtumaini na kumtegemea katika maeneo haya na vijiji
Zaidi ya miaka 2000.
Zaidi ya miaka 2000.
Zaidi ya miaka 2000.
Tusogee huko juu.
Moto, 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 moto.
Mtumishi, simama hapa, simama hapa, simama hapa.
Wa huu ni mwezi wa ngapi huu? Mwezi wa 8. Ilikuwa mwezi wa 7 leo kupokea maono. Mtumishi wa Mungu Bakuza nikamwambia ambaye kulikuwa juu kufanya mkutano hapa. Sasa hii madhabahu ilikuwa inategemea watu zaidi ya miaka 2000, lakini leo imedondoka na watu walikuwa wanasema haiwezi kudondoka kama Mtu atakayedondosha tafariki.
Sawa. Unawaambiaje wale ambao wanakuwa wakitumainia miungu mingine na sio Mungu aliye hai?
Sio chochote, ndio maana leo imeteketezwa kwa sababu hawezi kujitetea.
Tunasikia
Hawezi kujitetea.
Ndio.
Sawa, ubarikiwe mtumishi wa Mungu kwa huduma nzuri. Natumaini kijiji hiki sasa kimewekwa huru kwa sababu Mungu wa mji huu amehama.
Tayari kuabudu hapa na kuja kuomba watoto mahali hapa na mama mazito sana huwa anafanyika mahali hapa, lakini Mungu aliye hai ameweza kuisambaratisha kabisa madhabahu na kuiondoa kabisa kupitia jina lake, uwezo wake, ufalme wake haujipingi.
Kwa hiyo Bwana, hilo jina lako Nyebuye, na hapa kwenye madhabahu hii ya Nyebuye tumeteketeza, ndio maana unasikia hata moto unavyowaka, unasikia watu wanavyomshangilia Kristo.
Amen. Amen.
Jina lako hilo Nyebuye, hii madhabahu ya Nyebuye leo tumeiteketeza.
Teketeza kabisa hapo, nimefurahi kabisa kwa kumeteketeza, mumeteketeza.
Madhabahu ya Nyebuye. Watu walikuwa wanatumainia hii madhabahu ya Nyebuye kwamba wana Mungu ambaye anawapa uzima.
Yaani teketeza kabisa, Mungu awabariki.
Amina, ubarikiwe mjomba, ubarikiwe Bwana.
Kabisa.
Ende
Alafu siku moja unasikia, siku moja uje ufanye semina hapa kwangu bwana, ndani ya siku moja. Wewe vipi? Uje siku moja angalau usalimie kanisa bwana, Jumapili moja hapa.
Ntakuja mjomba, usiwe na wasiwasi.
Inawezekana kama unakwaya niandalie kabisa, niande tena utikise hapa bwana.
Sawa. Amina, amina. Hapa tumekuwa na mkutano kuanzia Jumatano na leo ndo tunahitimisha. Tumeona tuhitimishie kwenye hii madhabahu ya Nyebuye, tuangamize kabisa hata hao wazazi wako ambao walikuwa na tumaini kwamba hapa Nyebuye kuna mtu anaweza kaja kaomba akapata mtoto, na mpaka wao wakaamini kwamba walikuja kuomba hapa, kukuomba wewe na ukapatikana na wakakuita jina Nyebuye. Hiyo imani kwa watu itoke.
Kabisa kabisa, angamiza kabisa, mimi nashukuru.
Amina, amina mjomba, ndio maana nimeona nikufahamishe hilo kwa sababu we mwenyewe unalijua.
Asante sana kabisa, asante sana.
We mwenyewe unalijua kwamba wazazi wa zamani, wazee wa zamani walikuwa wamepotelea kwenye miungu, na ndio maana wewe mwenyewe wakaja kukuomba kwamba wapate mtoto, na walipokuja kuomba hapa Nyebuye, mimba yako ndo ikaonekana kwamba ime.
Mungu awabariki kwa shughuli ambayo mko mnafanya hapo.
Amina, ubarikiwe mjomba.
Mungu awalinde kabisa, watie nguvu.
Asante sana. Haya.
Sogea hapa, sogea
Sogea hapa.
Unasikia hiyo hapo?
hapa. Hiyo anazungumzaje historia ya ile eneo hili hapa?
Huyu anazungumzia historia ya eneo hili hapa.
Ngoja ngoja. Angalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anawasalimia katika jina la Yesu ndugu watazamaji ambao wanafuatia channel zetu za CGM4 Online TV ambao wako Dar es Salaam, Zanzibar na nje ya nchi ya Tanzania, Canada, Australia, Marekani na Norway. Huku hapa kuna mtumishi wa Mungu ambaye ni mchungaji wa kanisa la MMPT hapa Kigoma Itaba, ambaye amekuwa baraka sana kubwa juu ya maisha ya watu wengi ndani ya mkutano huu wa kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 11 mwezi wa 8. Nilipomwambia kwamba nimepata maono kuweza kusambaratisha madhabahu hii, yani kama vile alikuwa yeye ndio alikuwa na maono zaidi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo alifurahi sana, akashangilia, nishangaa sana kwa imani aliyokuwa nayo, kwa sababu watu wengi, wachungaji wengi wamekuwa wakiogopa. Amen.
Amina.
Na sisi labda ni wachungaji ambao walikuwa labda wanahofia imani zao, lakini huyu mchungaji Michael Bakuza nishangaa imani aliyokuwa nayo, alikubali na akawa kiongozi mkubwa kuja kufikisha kwenye madhabahu. Namkaribisha azungumzie madhabahu anaijuaje na anaifahamuje.
Historia.
Amen. Jina langu naitwa Mariko Laurent Bakuza. Kwa jina hilo mimi mwenyewe ninasadiki kwamba wazee wa zamani walikuwa wanakuja kuomba maeneo haya, hususan wanaomba watoto, saa nyingine wanakuja wanaomba mali. Ninapothibitisha kwamba walikuwa wanakuja kuomba mahali hapa, wanakuja kuomba watoto, nina mjomba wangu ambaye anaitwa kwa jina la madhabahu hii anaitwa Nyebuye. Na mpaka leo hii nilikuwa naongea naye leo tulipokuwa tunateketeza madhabahu hii kwa moto, anasema jina lake anaitwa Nyebuye. Anaamini wazazi wake walikuja kumuomba kwenye hii madhabahu ya Nyebuye, na wakati huo walikuwa wanakaa maeneo ya kitongoji cha Kaharawe ambacho kinakaribiana na madhabahu hii ya Nyebuye. Akanithibitishia hivyo, na mimi nilikuwa nina imani kwamba jina lake kuitwa Nyebuye alikuja kuomba mahali hapa. Hata dada yake mdogo wake alikuwa anaitwa Mashinga. Mashinga inamaanisha kwamba ni watoto ambao wanakuja kuomba kwenye madhabahu za namna kama hii. Asante. Mimi historia yangu ninayoifahamu ni hiyo, na watu wengi walikuwa wanatumainia mahali hapa, wanakuja wanaabudu, wanaomba maombi yao ambayo wana imani na Mungu wao ambayo ni Mungu wa miungu mingine ambayo sio Mungu aliyetuumba, na wanaamini kwamba Walikuwa wanatendewa, kumbe ni tofauti na imani tulionayo ya kumwamini Yesu Kristo. Amina.
Ushauri wako kwa Watanzania na watumishi wa Mungu kwa mbalimbali?
Ushauri wangu kwa Watanzania watakao kuwa wanasikiliza maneno haya, ninawashauri kwamba waje kwa Yesu, Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na dunia, ili aweze kuwakomboa na hii miungu mingine ambayo sio miungu halisi.
Na bibi yangu hapa nilikuwa mtoto mdogo, wanakuja kuabudu.
Mwaka gani?
Ni miaka mingi mimi siwezi kufahamu, nilikuwa mtoto mdogo.
Sawa.
Nilikuwa sijui wanakuja kufanya nini mahali hapa.
Mlileta nini? Sawa. Unawaambiaje watu ambao hawajaokoka na wanaitumainia miungu mingine ambayo sio Mungu?
Mimi kwa kweli naenda kuwashuhudia watu waokoke kabisa, wamtumikie Mungu. Kwa sababu yani Mungu ndio muweza wa yote, kwa mambo kwa majaribu tunaenda kuyapata watu. Yani Mungu ndio anaweza kutusaidia kabisa. Tumetoka mbali sana.
Ubarikiwe.
Amen.
Basi huyu ni mchungaji mwinjilisti.
Sawa.
Namkaribisha aweze kuzungumzia, na pia na ni mchungaji pia. Namkaribisha hapa, na pia mchungaji wa Sengerema. Anatokea Sengerema, tunamkaribisha tena hapa aweze kutoa neno. Hawa ni wachungaji wote ambao wameshikiana kuvunja madhabahu kupitia jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai.
Yani nitechome yene mama baranze
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo
Unaitwa nani na unaizungumziaje, unaielewaje na unaizungumziaje hii madhabahu?
yani alivyo basi ndio.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambayo imo ndani ya kituo cha Kibondo, misheni ya Kifura, kanda ya Nyakanazi. Baada ya kusikia kwamba leo tunavunja madhabahu hii ya Ibilisi, nilifurahi sana, na watu wengi wamepoteza ukoo wao, wamepoteza watoto wao kwa ajili ya madhabahu hii ya Ibilisi. Lakini kuanzia sasa, kwa sababu imeteketezwa, basi natoa ushauri kwa watu wote wanaonisikia na wale watakaoweza kusikia taarifa hii ya kwamba wamgeukie Yesu, wamwamini Yesu aweze kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ninawashauri kwamba wamwamini Yesu, waache kumwamini shetani, maana shetani anapoteza uhai wa kimwili na wa kiroho.
Asante.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
amen.
Mimi kwa jina naitwa Jairus Ndaziliba, ni mwenyeji wa kijiji cha Kigaga katika wilaya ya Kibondo na ni mchungaji wa parish ya Kigaga. Nilikuwa nimekuja kwenye mkutano wa Injili Itaba. Baada ya kuwa tumeenda na mkutano, nikasikia kwamba kuna lango la kuzimu ambalo limewapoteza watu wengi, na baada ya kuwa tumeshauriana, tukaamua kwenda kuvunja ile lango kwa kuliteketeza, na nimeshuhudia watu wamekuwa wamepotelea. Nimekuta vitu vingi hapo, watu walikuwa wanatoa kama zawadi kwa shetani, lakini hakuna matumaini katika maeneo haya. Ninaamini ya kwamba Mungu aliyeumba mbingu na nchi ndiye ambaye anaweza kufanya mambo makubwa kwa kila mmoja aliyeko hapa duniani. Kwa hiyo ninawaambia wale ambao wananisikiliza kwamba hata inawezekana wao wanamtumainia shetani, lakini wageuke, wamgeukie Mungu ili maisha yao Mungu ayatawale.
Amina, ubarikiwe.
Amina.
Mimi kwa jina ninaitwa Musa Buchindika, ni mwenyeji wa Sengerema kwa sasa hivi, lakini mzaliwa wa kijiji kimoja kinaitwa Mgunzu, na kwa neema sana tulihamia sehemu moja inaitwa Samvura. Hiyo miaka ilikuwa miaka ya 88, na ninakumbuka kwamba hata wakati naishi kijiji kile cha Mgunzu niliwahi kuja maeneo yanaitwa Itaba, lakini baada ya kuwa nimetoka Sengerema kwa ajili ya shida fulani ambayo ilikuwa imetupata, fika pale Mgunzu namaliza kazi yangu, wakati na wasiliana na ndugu yangu anaitwa mtumishi wa Mungu anaitwa Reginald. Sasa nikawa nimefika hapa, kulikuwa na mkutano. Baada ya kusikia kwamba kwenye mkutano kwamba wanakuja kuchoma madhabahu kama zile ambazo nilikuwa nazitumaini kipindi cha nyuma wakati sijamwamini Yesu. Nikaona kwamba nishirikiane nao, na ni kweli kwamba nimekuja nikashuhudia. Nimeshuhudia kuona vitu ambavyo ni vya ajabu sana ambavyo vilikuwa vinatendeka kipindi kile sijamwamini Yesu, kwa macho yangu nimeviona, na kwa sababu hiyo ninaweza nikatoa ushauri basi kwa wale ambao hawajamwamini Yesu, kwa sababu nimeona wana ya kimungu kwa yule Mungu aliyewaumba. Ningetoa ushauri
Ambao wanadamu walio kinyume walikuwa wakiutumainia wasijue wanalolitenda ni nini. E mfalme wa amani, wameabudu wasichokijua, wametoa dawadi zao, wametoa mali zao, wameharibu viumbe wao kwa kuangamanisha na madhabahu ya kuzimu. Lakini Jehova umesimama, umeinuliwa kwa kazi yako tangu sasa, na tarehe ya leo imeandikwa mkononi mwako, hapa ambapo tumekwisha kuvunja vunja madhabahu ya kuzimu kama madhabahu ya Baali ambayo iliweza kuteketezwa kwa moto pasipo kujulikana Mungu wa Baali kwamba ni Mungu wa namna gani. Naomba jina lako libarikiwe, Mungu wa rehema. Naomba jina lako libarikiwe, Mungu mkuu, kwa sababu umeinuliwa leo tangu sasa katika kijiji cha Kigogo hata kijiji cha Itaba na vijiji vyote husika ambavyo vilikuwa na matumaini katika mlima huu. Sasa wamekwisha kuona ya kwamba hakika hakuna Mungu wa milima isipokuwa kuna Mungu aliye hai aliyeinuliwa toka zamani katika Israeli. Baba, tunakushukuru kwa kuwa ni mwaminifu uliyeko leo, utakayekuwako hata milele na milele, utendaye miujiza na maajabu kwa kutuponya mwili, nafsi na roho. Naomba uhimidiwe na mataifa yote tangu sasa na hata milele, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Amen. Yes, mtazamaji wa CGM4 Online TV, yes, zoezi limekamilika. Hapa tunaweza kuungana na wenzetu walioko katika eneo la mkutano tuweze kusikiliza shuhuda mbalimbali, watu wa zamani wa Kongo wanaizungumziaje madhabahu hii. Sasa zoezi linalofuata ni kurejea eneo la mkutano, na moja kwa moja kule tunaweza tukaungana na wenzetu walioko katika eneo la mkutano tuweze kusikiliza shuhuda mbalimbali. Kwa hapa zoezi limekamilika. Kwa hapa Kristo anaendelea kuhubiriwa. Kwa hapa zoezi limekamilika, safari inaanza ya kurejea.
Bwana, tuende mzee.
Karibu ungane nasi live.
Yes, sisi ni Injili, Injili ni sisi. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa CGM4 Online TV. Tuko na sehemu ya baadhi ya watu ambao wanalielewa ili eneo ambalo watu wamekuwa wakija kuabudia pale, na ile madhabahu sasa imeangushwa na watu wengi walikuwa wanategemea mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani?
Mavobe.
Unaitwa Mavobe.
Ntawe.
Sawa, lile eneo ambalo wamekuwa wakienda kuabudia pale wanapoita Nyebuye, unapafahamuje wewe kama wewe historia yake?
Napita hapo tu nikiona iko upande wa hivi.
Sawa. Kuna watu unawafahamu walishawahi kwenda kufanyia ibada pale na walifanikiwa au hawakufanikiwa?
Kuna mama mmoja ila alifariki, yeye ndiye alikuwa naona anapeleka wengine kutambikia hapo.
Watu wengi wamekuwa wakienda kutambikia pale.
Walikuwa ni kama wawili tu.
Ile madhabahu imekuwa ikiabudiwa na watu wawili au watu wengi?
Amuna huyo kina mama alikuwa anachukua mwingine kumtambikia.
Sawa. Sawa.
Ila nikaona alipona kwa muda mrefu tu.
Sawa.
Ila nilikuwa nafikiri sio kama yeye.
Sawa.
Sasa huyo mama naye amekufa.
Alikufa. Baadaye alikufa.
Huyo alikuwa ambaye alikuwa anatambikia, anawatambikia wengine
Alikuwa anawatambikia wengine, anawapeleka kwenye kile kinyumba.
kwenye kile kimuti pale, kile wanachita kimsunu, kigati cha msunu.
Gari cha msunu. Sasa wewe kama wewe unaelezeaje watumishi wa Mungu wameenda pale wamechoma moto na wameondoa ile miungu ile madhabahu, wewe unazungumziaje? Ilikuwa tegemeo la watu wa maeneo yale, wewe unawaelezeaje kama wewe?
Amuna pale wala siwezi nikatoa maelezo yoyote yale, kwa maana nilikuwa tunapita nikienda kutembelea kwa wandugu kule chini chini, si kile kimlima kiko hivi juu.
Sawa. Sawa.
Nilikuwa napita kuangalia hivi mkono wa kulia hivi kuna vimajani mijani, nilikuwa naona tu kama namna hiyo.
Lile eneo limezoeleka mara nyingi wanaliita kama eneo gani pale? Linazoeleka kwa maarufu gani?
Wanaliita Nyebuye pale, wanaliita Nyebuye.
Ni eneo maarufu watu wengi wanalifahamu sana pale au?
Wengi wanapafahamu pale, labda ni kwa kuwa tu mimi sishiriki navyo kwenda kutambikia tambikia kama vile wanavyotambikia.
Sawa. Unawaelezeaje sasa watu ambao walikuwa wanategemea pale, walikuwa wanamtegemea Mungu wa pale? Unawaelezeaje? Unawashauri nini? Alikuwa ni mganga wa kienyeji au ni mtu wa kawaida anawapeleka watu tu?
Mganga wa kienyeji.
Alikuwa mganga wa kienyeji.
Kwa watu wanaopelekwa pale wanapelekwa na waganga wa kienyeji.
Sasa ni wa kienyeji, ni waganga wa nani wa masita kama nani, ni wa kienyeji kama tuseme hao wanayo pita pita usiku usiku hivi, labda ndivyo tunawageusha kwangu.
Sawa, sasa pale
Sio mganga kamili ambayo nijue mganga kamili ya kabla hajanitibu.
sawa, sasa pale ambao wanaenda mchana, wanaenda usiku.
Wanaenda mchana kwenye saa 4 hivi.
Wanaenda mchana asubuhi. Sasa pale tumeona kuna vitu kuna machupa chupa, kuna nzinga pale ziko pale, kata zile na vitu vingine, manyoya ya kuku, majiko. Wanakuwa wanafanya nini pale?
Vile majinga jinga kama vichupa vinani, si mapombe wanawekamo,
Wao wanapeleka pombe kunywa au wanampelekea yule Mungu?
wanapeleka mapombe, wanaweka pale pale, sijui wanakunywa kama wao kama wanavyojua, sielewi na mimi. Ili ukipita tu nakuta kuna vipombe hata na vihela wanaweka tuhela kama kidogo kidogo, lakini ukizigusa hizo hela mtambatana.
Mtaambatana na yule Mungu.
Ni mtambatana.
Lakini kuna vijana wamesema pale zile pesa pale waga wanapita kutoka shule wanazipitia wanazichukua.
Kuna watoto ambao nisikia fununu walipitapo, mvua ilikuwa inanyesha, wakapita wanakaa pale wanatulia kwanza, wakaona vile vihela viko chini pale, sijui elfu ngapi, mmoja kaokota kwenye 15, mwingine kaokota kwenye 20. Hao walisumbuliwa sana. Nilikuwa nafikiri kuna mjirani ambaye alikuwa anakuja kunielezea, akasema watoto wangu wamebainika hivi, hata kuona wakienda shuleni, hata kuona hawaoni maandishi wanavyoandika. Kwa kivipi? Ati walichukua vihela pale kwenye kile kimlima Kinyebuye. Sasa mtafanya nini hapa? Sasa tutafanya nini? Wamevichukua bila kuomba na ndamini wamevichukua bila kutambikia kama walivyokwenda kuvitambikia. Tukajibiana namna hiyo, nikasikia kwa fununu hiyo.
Hakuna mtu mwingine ameshawahi kwenda kufanya chochote pale, mwenye shamba kukata miti afu akadhurika akapata shida yoyote?
Hapo sijaelewa kwa kweli, maana ni umbali na penyewe nilipo siwezi kukumbuka sana sana.
Sawa, ni kwa muda gani ambao wameanza kuabudu pale? Ni kwa muda gani ambapo wameanza kuabudia pale? Ni kama miaka mingapi
Pale kwenda kusali pale ni muda mrefu, muda mrefu.
kusali pale? Kama miaka mingapi?
Mimi nimetoka kule Nyarugusu nilipoishi kuingia pale mwaka 80, mwaka 70 na niingia pale mwaka 79
Sawa.
hadi kufika 80, nikiwa nasikia hiyo fununu ya kusema kuna pa kutambikia pale Nyebuye, pale Nyebuye wapi?
Sawa. Sawa.
Eti pale ukipanda yule mlima ehe, mpaka sasa
Sawa. Sawa. Kwa hiyo kuanzia mwaka 80 umefika pale, umekuwa ukisikia kwamba pale kuna Mungu, wanamwabudu, wanaenda kusali pale, wanatambikia, wanapeleka sadaka, wanapeleka watoto, wanapeleka vitu gani na kuomba vitu vyao.
wala siwezi nikaelewa hivyo.
Sawa. Ulisikia tu kuna sehemu ya kutambikia.
Nasikia tu wanatambikia kule, wanafanya nini, na mimi nikauzia wanatoa vinini wakisha tambikia hatujui.
Sawa. Sawa.
Nini kutambikia, nafikiri ni kama hivi wanayoenda kuchimba machimbo huko milimani wakapata na vile vijiwe vijiwe vya kwenda kuuza, au ni ndivyo vyenyewe, ngo hamna, ngo ni vingine vya kufanya nini? Nikawa nasikia hivyo hivyo tu.
Sawa. Sasa watu ambao wamekuwa wakienda pale kufanya ibada au kutambikia kama tunavyosema kutambikia, wewe unasema bi mkubwa wako si bi mdogo walimpeleka pale, alikuwa na shida gani?
Alikuwa ni bi mkubwa, bi mkubwa
Alikuwa anasumbuliwa na nini?
anasumbuliwa, sijui ni kilevi, sijui alikuwa nimeanguka, sijui alikuwa amefanya nini. Mimi nilikuwa nashitukia tu Ametekwa miguu. Baada ya kutekwa miguu, cha kwenda nyumbani hamuna. Hadi mpaka wakasema wo fulani na mke wako yuko njiani kule, hatambui hafanyi nini, amekuwaje sasa? Ya hatujui. Haya, nikaambia wenye miguu mkanichukulie yule kina mama huko wanapomsema, mchukue basikeli. Kaenda kumchukua kumleta kwenye basikeli hadi nyumbani. Akakaa hapo. Nikamwambia nenda hospitali. Mimi siendi hospitali. Sasa utaponeshwa na nini? Sijui. Au nakaa hivyo hivyo. Ngoja watanikanda, watakukanda na nini? Na vimajani. Hiyo ni kazi yako. Tunajua ume wa wake wawili.
Ni sawa. Una wake wawili wewe? Sawa.
Sema bi mkubwa.
Sawa, bi mkubwa wewe.
Mimi nikajikalia huko huko kwa bi mdogo. Kaka huko.
Sawa. Baadaye ukasikia amepelekwa kule.
Baadaye kuna kina mama alikuwa ni jirani sasa. Nikasikia amemchukua yule mke kwa yule mlima sasa, walikuwa wanasema nyebuye nyebuye. Wameenda kufanya nini? Sijui, wanasema ndio kumterekera, ndio kufanya nini? Kuterekera ni kufanya nini? Ngo hatujui. Hapo nauliza na mimi wengine.
Sawa.
Baada ya hapo wakatoka. Wanapotoka namwambia we mama te, mlikuwa wapi na huyu bi mkubwa? Maana bi mkubwa kipindi hicho nilikuwa namkataa kataa. Nilikuwa namkataa kataa.
Sawa.
Angu nilikuwa nimemchukua kule kwenye mlima.
Sawa.
Kufanya nini? Angu kuomba maombi. Maombi ni kanisani, kuna kanisa kule. Ngo wewe hujui maombi. Sawa nafuni fijielewi. Akasema hivyo hivyo sasa. Nikamwambia sasa mama te usirudie. Mimi nimehangaika kuchukua basikeli, wakaenda kumchukua njiani, alikuwa ameanguka, sijui amefanya nini, sijui alikuwa amelewa, sielewi. Nikamwambia aende hospitali, ati hana cheti cha hospitali. Ya sasa usizidi kuwa unamchukua huko mitini kwenye milima, hapo utapatwa na shida.
Sasa ile imekatwa na wamechoma moto. Wewe kama wewe binafsi unaweza ukawaambia nini wale ambao walikuwa wanapenda kwenda pale? Wewe unaweza ukasema nini? Wewe kama wewe unajisikiaje baada ya kuondolewa kile yule Mungu pale ambapo walikuwa wanaenda kutoa sadaka na kuomba? Wewe kama wewe unazungumzaje? Wewe unajisikiaje?
Je, mimi hapo najisikia vizuri sana.
Sawa.
Sijisikii hati pale wameharibu. Hamna.
Sawa.
Na mimi nilikuwa navitemea na vikemea.
Sawa. Sawa.
Na ningekuwa mtu wa kutambikia ningekuwa tuko naye pamoja. Ningemwambia nafu, ningemchoma hivi nafuu pale wameenda kuvichoma. Vile mnavyotambikia sijui ni vinini ya sangapi sangapi. Hilo ndio na mimi ndio ningesupport. Au nikamuuliza ulipochoma pale mtafanya nini tena?
Sawa.
Sasa hatuko pamoja na hao wanayoshughulika pale.
Sawa. Sasa hivi umeamua kuokoka maana una wake wawili. Ulioa muda gani? Tangu mwaka 80 au 70?
Bi mdogo tumezaana vizazi 8. Kwa hiyo hapo
Sawa, bi mkubwa.
bi mkubwa ni vizazi 4.
Sawa. Sasa ndo nakuuliza baadaye uliamua kuokoka au bado hujaokoka?
Nilikuwa hapo hapo mimi nilikuwa ni mpagani tu, yani Mungu ilivyonisaidia ndio nikaona nafuu nianze kunani kuokoka, maana ndiye amenifufua kweli. Nilikuwa nimefika pabaya mno.
Sawa, lakini ulishaombewa kwamba umeamua kuokoka, unasali?
Kanisani, bado sijasali, ni majuzi majuzi tu nimetendewa majuzi majuzi.
Kwa umetendewa muujiza majuzi juzi. Ulikuwa na shida gani? Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbuliwa kuumwa hovyo, miguu.
Miguu. Sawa.
Hata sasa sitembei vizuri, si ulikuwa unaona ninavyoenda.
Sawa, sawa, sawa. Kwa hiyo unategemea kuokoka lini sasa? Unasubiri upone kwanza ndio uokoke? Au umeshaamua unataka
Yaani mimi tu nikiona nikijisikia vizuri kwenda nyini kanisani, tayari hapo ndipo nataka nianze hiyo kazi.
Sasa unaonaje sasa uamue kuokoka tu ili kusudi uweze kupona? Maana Yesu unaweza ukaja kama umekuja hospitalini, Yesu haponye kama hospitalini. Yesu haponye kama hospitalini kwamba unakuja kutibiwa afu unarudi nyumbani. Cha kwanza yeye umkubali, unamwambia kuanzia leo naokoka na kukubali Yesu ukae kwangu na mimi sasa nimeamua kukupokea.
Cha kwanza mimi nacho
Kuanzia leo nitakutumikia, ndio utapona.
cha
Lakini ukija kama hospitalini huwezi kupona.
mimi cha kwanza mimi nataka kuokoka.
Unaonaje uokoke ili kusudi uwe huru, hata ikitokea Mungu akakuita iwe rahisi hata kwenda kukaa naye Yesu, maana baada ya hapa kuna maisha mengine baada ya hapa.
Hilo ndilo nashukuru sana na kuokoka. Kimbilie Mungu.
Usirudi nyumbani bila kuokoka.
Sawa sawa.
Haya basi. Kwa hiyo umesema bi mkubwa ndio hauishi naye sasa hivi?
Tuishi naye.
Kwa mliachana?
Tuliachana.
Sawa. Basi nakushukuru. Umesema unaitwa nani?
Mavobe Ntawe.
Sawa, tunakushukuru sana. Karibu sana kwenye mkutano na Mungu atakufanyia kikubwa tu, kumpokee Yesu uweze kuokoka na mengine Mungu atakusaidia. Asante.
Asifiwe. Naitwa Glory Michael, unaangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Esther Pasco, unaangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.